Naam, hujambo mtazamaji wa Vision Media TZ na karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapo ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, jamii, michezo na kadhalika. Taarifa na kusogezea hivi sasa ni kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambapo taarifa hii inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya uteuzi kwa baadhi ya viongozi leo Mei 15 mwaka 2023. Taarifa hii kwa vyombo vya habari inaeleza kuwa Rais Samia ameweza kumteua Bwana Amos Gabriel Makalla, amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na pili, Bwana Adam Kighoma Malima amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro na alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Bi Fatma Mwassa amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Pia Bwana Albert John Chalamila amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na alikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Uhamisho huu wa wakuu wa mikoa umeanza mara moja. Ni taarifa iliyotolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, kama ambavyo nimeweza kukupitisha hapa. Taarifa ya mabadiliko madogo ya baadhi ya wakuu wa mikoa wa Dar es Salaam pamoja na Mwanza, vile vile Morogoro, kama nilivyoweza kukupitisha hapa. Tunaona mabadiliko madogo haya ambayo yameweza kufanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama nilivyoweza kupitisha kwamba Amos Makalla amehamishiwa Mwanza kutoka Dar es Salaam na Adam Malima kuhamishiwa kutoka mkoa wa Mwanza kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, lakini Fatma Abubakari Mwassa amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na kuchukua nafasi ya Albert Chalamila. Sasa Amos Makalla ametolewa Dar es Salaam na kupelekwa Mwanza na nafasi yake kuchukuliwa na mkuu wa mkoa machachari Bwana Albert Chalamila ambaye safari yake ilianzia kule Mbeya kipindi cha nyuma cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mimi sina la ziada, comment zako muhimu, subscribe, share pamoja na kulike kuhusiana na taarifa zetu ambazo tunazidi kukuletea kila kukicha katika siasa, uchumi, jamii, burudani, michezo na kadhalika.